Bukavu, c'est votre frère Alain Paluku, ambassadeur Maajabu Talent. Je suis ici à Bukavu, chez moi, dans ma province du Sud Kivu, dans la ville de Bukavu, je précise. Voilà, je viens par cette petite vidéo pour vous dire que nous vous invitons pour notre grande célébration qui se tiendra ce dimanche 21 juillet 2024 à l'hôtel New Riviera, dans notre grande salle de l'hôtel New Riviera. Donc, ne manquez pas, venez nombreux, achetez des billets car les places sont vraiment, vraiment limitées et procurez-vous.
Wapendwa watazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii, bana, leo gisi ulivyojua, leo tulipokea msanii mkubwa sana kutoka Kinshasa, lakini niseme ni msanii pia wa Bukavu, lakini niseme sifa inarudia kwa Bukavu. Bana, ndugu yangu Alain Paluku, mjambo.
Jambo baba.
Sijui kwa people ya Bukavu, kwa raia ya Bukavu ambaye kwa sasa itakwenda kutazama kupitia kamera ile ya Mtazamo wa Wasanii, sijui ulikuja na message gani kutoka Kinshasa?
Kwanza mimi ni mtoto wa Bukavu, siko mtu wa Kinshasa, niko mtoto wa Bukavu, Mswahili wa Bukavu. Na Kinshasa ni mahali ambako nakaa pour le moment, lakini nimekuja kwa ajili ya kusifu Mungu na kuabudu Mungu kupitia tamasha kubwa ambayo tuko tunaandaa hapa ku Grande Salle ya New Riviera hii dimanche ya le 21, hii dimanche déjà. Voilà, c'est ça njo sababu ya mimi kuwa hapa siku ya leo.
Kabisa, na sijui utakuwa mwenyewe wala utakuwa sindikizwa na watu.
Ni concert ambayo nimefanyiziwa na producer Moses. Lakini tuna waalikwa wawili pia wa ndugu zetu ambaye ni Gloire GB, Gloire Bya Mungu na ndugu Alfonso rapper.
Ndugu Alfonso Rapper, sijui kwa ngambo yako pia rap unakuwa unikubali.
Yeah, rap katika Yesu naikubali kwa sababu unajua kutembea sometimes inasaidia sana. Tunaona mahali pengine mtu anafanya rap na anaganye maam, analeta watu kwa Yesu. Sasa njia mojawapo pia ya kuleta nafsi kwa Yesu, hata kupitia rap mtu anaweza véhiculer habari ya Yesu. Voilà.
Alain Paluku, leo uko niseme donc unakuwa ambassadeur wa Bukavu. Sijui kama una kontaka kusaidia mji wa Bukavu kwa lolote lile.
Ya, unajua Mungu hawezi kuweka katika kiwango fulani bila kukupatia mzigo fulani hivi, bila kupatia kazi sababu ya kukuweka mahali pale. Na Bukavu ni kwetu na najua kwamba tuko na défi nyingi za kurelever na sawa sawa na gisi Mungu atatuwezesha tunaweza kufanya kitu. Moja wapo ni kwamba tunaalika watu pia kuja na michango yao, kwa sababu baada ya tamasha ya dimanche tutaenda pia kuwashiriki wa ndugu zetu wa Sinistre, na mimi nadhani ni un coup de main moja wapo pia ya kusapoti wa ndugu zetu wa Bukavu.
Kwa kumaliza, sijui kama kulikuwa na message ama conseil ya kuachia kwa artiste, parce que ushatembea tunajua message ama conseil ya kuachia kwa artiste benye bangali ba Bukavu banaweza fanya nini ili kufikia malengo yao siku moja.
Mimi nadhani hii swali ni nzuri sana. Na shauri ya kuambia wa ndugu zangu waimbaji wa Bukavu ni moja. Kwenda mbali inatakiwa kuwa na mindset ya juu sana na kuacha tabia za kushushana, tabia za kupingana, tabia za kufungiana mipaka, tabia za kuwekeana mipaka, tabia za kutokukubali neema ya mtu mwingine. Hiyo tu, kwa sababu Mungu ametujalia tumekutanana pia na wakubwa ambao tumejifunza kwao mengi. Unaelewa kwamba mtu ni mkubwa, lakini ni kama vile anataka pia akusogeze na wewe. Hiyo hali kwetu hatuna nayo sana. Mtu anaweza jua kwamba umeneemishwa zaidi yake, una kitu zaidi yake, umefika mbele zaidi yake, lakini anataka kuonesha ni kama vile hakukubali. Na kutokukubali mafuta ya mwingine na wewe yako hataikubali. Sasa kama unataka kwenda mbele, kubali wale ambao wameenda mbele.
Kabisa. Asante kwa kumaliza, tulisema concert ni wakati gani
Concert ni hii dimanche le 21 mu salle New Riviera.
na kwenda angalia basi ni wakati gani?
Baada ya tamasha inaweza kuwa lundi wala mardi, itatokana na gisi organisation ya Papa Moses tutapanga, tunaenda kuwaona ndugu.
Alain Paluku, tunakuwa tunakushukuru. Najua kama itakuwa ya mara ya kwanza unajiproduce Bukavu ama mara pili, na nadhani kama Bukavu itakuwa ina sentir presence ya mtoto wa Bukavu kurudia, ama sio?
Nashukuru sana, najua pia watasentir hiyo kitu kwa sababu niko nyumbani.
Asante Alain.
La Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitika kwa majina matatu Songa Milenge Alphonse, lakini kwa jina yangu ya uimbaji halisi ni Alfonso MLG, na niko nawaalika sote tupate kuhudhuria kwa hii tamasha kubwa ambayo tuko tunafanya pamoja na ambassadeur wangu Alain Paluku. Vraiment mukuye mutu accompagner, muze ma tickets déjà zishakuwa disponible ku reception Ya Grand Hotel ambayo tutafenzia ni Hotel New Riviera ambayo inapatikana Palabot. Tamasha hii itaanza na 15h juste, na sote kabisa tunawalika mkamate hiyo matickets na mkuje tuweze kutukuza Mungu wetu, na pia baada ya pale tutaenda kutembelea ndugu zetu ambao nyumba zimewalungulia, ambao wamekosa mavazi, ambao wamepigwa na vita na mambo mengine. Basi tunawaalika nyote Bukavu nzima mkuye na Mungu awapate kuwabariki. Kwanza nawasalimu nyote katika jina la Yesu, mfalme wa falme wote na pia mkombozi wetu, na namshukuru Mungu aliyenipe neema ya kuandikia barua ambazo nilizotuma. Najua mtanikumbuka mtakapoisoma. Jina ni Paulo mtumishi wa Bwana ambaye aliyenituma. Voilà, nous revoir.
Pia watazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii, jinsi unavyotuona hapa tuko ku Hotel Riviera. Bwana, tuko na msanii mkubwa ambaye wanaandaa kitu kikubwa sana. Leo tunatafuta moja swali mbili tatu ili tuone itakuwaje. Alfonso, mjambo.
Jambo sana Papa Richard.
Bwana, karibu kwanza Bukavu tena.
Nashukuru na nimeshakaribia tayari.
Ushakaribia tayari.
Yes.
Tusikie kama kuna tamasha kubwa ambayo mnakuwa mnaandaa hapa kwenye Hotel Riviera. Sijui issue nzima inakuwaje?
Ya mpango ni mkubwa kabisa kama Mungu alivyopanga, na tutakuwa hii tarehe ya le 21 juillet 2024 na 15h ku Grand Hotel New Riviera pamoja na ambassadeur wangu, l'homme que je respecte beaucoup, Papa Alain Paluku, que je salue en passant. Donc on va y être et par la gloire de Dieu tutafanya kitu kenye kitaweza saidia. Baada ya pale tuende kusalimia ndugu zetu ambao nyumba zimewalungulia, wengine ambao wamepatwa na matatizo fulani, vita na mengine.
Na billet ni ngapi na mtu anaweza pata billet itoshe wapi?
Yeah, billet ziko tayari. Unaweza fika tu hapa kwa hotel ya New Riviera La Botte na unaweza kuipata kwa reception, ziko pale à prix différent. Yo utajisikia kusapoti kazi ya Mungu na kusaidia pia ndugu zetu, unaweza kuikamata.
Maliza message kwa population na batu yote wenye balikuwa wanajua kama hauko mais cette fois-ci uko Bukavu mu événement kabambi.
Bon, ni ile tu ya maandiko iko natuambia katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 25 mstari wake wa 35 mpaka 36, ambayo natuambia tusaidie wengine, na tunapofanya vile tunakuwa tunasaidia Yesu na kuona picha ya Mungu pia.
Asante Alfonso, tunakuwa tunakushukuru kipindi Mtazamo Wasanii.
Yes. Anawashukuru pia na Mungu azidi kuwabariki.